Vuja damu. Tunaumia, tunaumia kwa kweli, tunaumia, tunashindwa kuexpress opinion zetu kwa sababu dola kama hili nguvu kubwa inatumika, mamilioni ya askari nchi nzima, askari wametandazwa.
Lakini chanzo ni mtu kutekwa na kupotea, na tayari jeshi la polisi limesema yuko kwenye uchunguzi.
Yeah.
Kwa nini msivumilie jeshi la polisi likamaliza?
No thank you, no thank you gentleman, no thank you gentleman. Kama jeshi la polisi tunalituhumu au ninalituhumu, let me take this opportunity as myself, tunalituhumu. Just imagine kama mtu anasafiri kwenye basi anaelekea Tanga, mimi ni mwenyeji wa Korogwe, ni mwenyeji wa Korogwe, mkoa wa Tanga, unaelekea na lile basi la Tashrifu, mimi ninalipanda, ndio gari langu mimi lile ninalipanda hiyo Tashrifu, ndio gari langu. Sasa mtu anashuka pale Tegeta, hapa Tegeta gari zinasimama, umeelewa? Anashushwa mtu, umeelewa, wakiwa na silaha, unaona bwana, mtu hatimaye mwisho wa siku tunakuja kuambiwa kwamba amepoteza maisha. Yeah. Sasa hebu niambie, katika mazingira hayo utaamini vipi jeshi la polisi? Hizi nguvu wanazozitumia sasa hivi hapa, as you can see, wangekuwa wanazitumia kudhibiti situation kama hizo, haya mambo yasingetokea. Watu wanapotea, wakina Soka tunaambiwa kwamba na watu wasiojulikana, wakina dhani wametekwa, wameenda kutupwa kwa kwenye mapori huko. Sasa hebu niambie, hii kazi ya hili jeshi ni nini sasa?
Msimamo wenu mpaka sasa hivi ni upi?
Msimamo wetu kwa sasa hivi, mimi sio kiongozi, mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini nasema kwamba personality, mimi nitaandamana peke yangu myself. I'm ready to die unless otherwise. Rais Samia ahakikishe anadhibiti haya mauaji, kwa sababu
Nitatetea haki yangu, hata nikifa leo mtoto wangu yuko hatarini.
Umesema kiongozi wa BAWACHA, viongozi wako wakuu wawili tunaambiwa kwamba wameshikiliwa na polisi.
Unaitwa nani?
Hili kwenu limevunja munkari ya nyinyi kuingia barabarani?
Sio kweli. Mimi mwenyekiti wangu wa jimbo amekamatwa na siku 2, amekamatwa juzi usiku. Mwenyekiti, katibu wangu wa wilaya wa kitaifa anatafutwa mpaka leo, mpaka sasa hivi. Abu amekuja kwake zaidi ya mara 3, defender zinapanda na kushuka Kilakala, wanamtafuta Lili Kimei. Sijavunjika nguvu na sivunjiki nguvu hata siku moja. Kwa sababu gani? Simuoni kakangu. Nikimwona kakangu nitavunjika nguvu, lakini kwa sasa hivi acha na mimi nife. Kama wameanza kutuua, acha na mimi nife, maana sijui kama kakangu yupo au hayupo. Acha nife.
Ni siku ya ngapi mpaka sasa tangia kaka yako?
Kakangu mpaka sasa hivi almost ni mwezi sasa hivi kasoro siku 5 kama sikosei, kama sio siku 5 siku 4.
Na jina lako nani?
Mimi naitwa Eunice Nko.
Ni cheo chako nani umesema?
Ruhusa ya polisi wala ya Chama cha Mapinduzi. Jeshi la polisi wako sababu ya kulinda Chama cha Mapinduzi na sio raia. Tuelewe hivyo. Chama cha siasa hakipewi ruhusa na jeshi la polisi. Chama cha siasa kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na maandamano yako kikatiba. Kwa nini CCM wakitaka kufanya maandamano wamefanya mpaka Kizimkazi kule hawajazuiliwa? Kwa nini sisi tuzuiliwe?
Kwa sasa wale ambao wanakufuatilia unawaambia nini? Kwa sababu inaonekana kuna wasiwasi umetanda na nafikiri.
Shehe, wasiwasi kutanda ni uoga wao tu wa jeshi la polisi, wala Chadema hatuko kwa sababu ya vita, tuko kwa sababu ya kushinikiza serikali ichukue mamlaka ya kutimiza yale ambao watu wetu wanauawa kila siku. Tumechoka kuuawa shehe. Mtu anaenda kuchomoa mtu kwenye gari, anaenda kuua, unakuta kamwagiwa tindikali. Nani anaua? Serikali kwa wapi? Usalama wote wanaotuwekea sasa hivi, kwa nini wasiweke usalama wao kudhibiti hao wasiojulikana? Kwa nini usalama wao tangu juzi? Na nataka nachomwomba CID achunguze jeshi la polisi, gharama zilizotumika tangu juzi ni shilingi ngapi kuweka magari barabarani, na wakati huo raia wa Tanzania wanaishi, watu hawana kazi shehe, watu wanateseka, wanaishi kwa mateso, wanaishi kwa hofu. Sasa hivi nchi imetanda hofu, alafu mtu mmoja tu IGP anatuambia kwamba nchi iko salama. Iko salama, wanaua ni akina nani? Watuletee basi hao wanaotuua. Hao wanaotuua watuletee, watuambie hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano.